Jamii inahitaji kupata taarifa. Icon TV inamulika taarifa mbalimbali ili kukufikia wewe mtazamaji. Tunaomba ndugu jamaa na marafiki na wadau wote ili kuchangia Icon TV kupitia namba ya simu 0652474774 ili kuwezesha maendeleo ya TV yako. Icon TV.
Na kesi imeahirishwa tena kesho. Sisi kesho tutakuja, na hizi ni dalili za kuonyesha tu kwamba wanaelekea hali mbaya, na wanachama wa CUF nchi nzima watambue kwamba kesi hizi zina mwisho na mwisho wake ndio huu. Na Maalim Seif na timu yake wanajua kabisa kwamba wanashindwa kesi hizi, na wanatengeneza njia za kufanya delaying tactics, njia za kuchelewesha tu ili waendelee kusema kwamba kuna kesi mahakamani, wakati wanajua kesi zao zote hazina msingi wala hazina hoja za kutufanya tushindwe. Kwa hiyo sisi tunawaambia wanachama sasa hivi tunaelekea katika uchaguzi wa chama. Mahali popote walipo wajenge chama chao, washiriki katika uchaguzi. Tunataka kuhakikisha kwamba huyu dudu Maalim Seif njia yake ya mwisho ya kuondoka katika chama chetu ni uchaguzi wa chama. Tutakapokuwa tumefanya mkutano mkuu wa taifa, katibu mkuu wa chama amepatikana, na kama yeye anataka kugombea katibu mkuu agombee, mkutano mkuu utaweza kufanya maamuzi dhidi yake na kumchagua mtu yeyote atakayekuwa anamtaka. Kwa hiyo wanachama wajenge chama, wafanye uchaguzi, kesi zina mwisho na mwisho wake ndio huu. Asanteni sana.
Mimi naitwa Peter Michael Marembo, ni mwenyekiti wa bodi ya wadhamini Chama cha Wananchi CUF Taifa. Tumekuwa tukihudhuria hapa mahakamani kwa lengo la kufuatilia kesi zetu ambazo ziko mbele ya Mahakama Kuu, lakini uendeshaji wa hizi kesi unakuwa na mizunguko ambayo si mizuri, kwa sababu wanapoahirisha kila siku na kuweka siku ya pili, wakati si wajumbe tunatoka Tanzania nzima, kwa hiyo wanatuongezea gharama ambazo sio za lazima, na kesi yenyewe inahusu chama cha CUF na mwenzetu ambaye tulimwomba mwanzo tukae pamoja kwenye meza ya mduara tumalize matatizo, ndiye anazidi kuleta hii mizunguko. Kwa hiyo tunaendelea kuwaomba wananchi, wanachama wa chama cha CUF wa Tanzania nzima kwamba wakae tu watulie, na tunahakika kwamba siku moja inshallah Mungu atajalia tutapata ushindi. Haya yote yataendelea na yatapita, pamoja na mizunguko yote walionayo, tuna uhakika tutashinda siku moja. Kwa hiyo baada ya kuyasema hayo, tunaendelea kuwashukuru wanachama wetu kwa utulivu wanaoendelea kuonyesha mikoani, kuonyesha kwamba hili swala siku moja litafika mwisho na chama cha CUF kitasonga mbele kama chama kikuu cha upinzani hapa Tanzania.
Mimi nilikuwa naomba jambo moja tu, kiongozi huyu ni kiongozi. Mazingira haya ni pale yule mtu anaenda na huyu mtu na mimi kiongozi wa upande wa pili kuangalia hawa watu
Sisi tunataka polisi.
Sawa, sasa kama ni polisi sawa, sasa kama ni
Haya, wewe tuletee yule, tunampata yule. Haya, na wewe tuletee hapa.
Habari za burudani, siasa na michezo. Usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.